Nataka nikuzawadie Mercedes. Nataka nikuzawadie Mercedes Benz.
Hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Ya haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee mambo machache kuhusiana na ishu ya Goodluck Gozbert na GeorDavie, kuhusiana na ishu kubwa ya kuchoma moto. Tunasema haya mambo yasikie kwa mwingine, yakikufika utaelewa nini maana yake. Kuna watu wametoa comments za kutosha, wameongea vya kutosha, wengine wamempa pongezi, kuna wengine wamemtukana Goodluck Gozbert na mengine kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa yaliyoendelea. Mimi kama mimi niseme na kipekee ya kwamba nyuma ya pazia kuna kitu, kuna jambo, yani ni haiwezekani mtu mwenye akili timamu kabisa from nowhere tu amepewa zawadi ya gari, hususani gari, alafu akaenda kulichoma moto. Kulichoma moto kwa kawaida, kiutu, kibinadamu kabisa kabisa, yule aliyelitoa lile gari kikawaida kabisa hawezi akajisikia vizuri kikawaida, yani kiubinadamu kabisa hawezi akajisikia vizuri. Sasa leo sipo kwa kumsimamia nani kwamba nipo upande wa nani, hapana. Kikawaida kabisa hawezi akajisikia vizuri aliyetoa lile gari. Sasa nataka nijibu kwa wale ambao wanasema kwamba angenigawia, angenipa, angeuza zile pesa kawape maskini, vinginevyo angelienda kuliuza huko mbali au angelipa bure. Inawezekana unayowaza alisha tayari kashayawaza tayari na baadaye akaona hakuna majibu. Yani inawezekana kuna nyuma ya pazia kuna siri, nyuma ya pazia huenda pengine kuna mambo, kuna namna aliyokuwa anakutana nayo yanamsibu, na alivyoona chanzo kikubwa ni lile gari. Kwa yawezekana alipiga hesabu kwamba nikisema nigawe, nahisi nadhani nitakayempa anaweza akakutana na haya ninayokutana nayo yanayonisibu, lakini pia nikisema niuze, pia ni vile vile anaweza akakutana na mambo yakamsibu ambayo yapo nyuma ya pazia, ikaonekana ni mimi ndiye niliye nyuma ya haya, nimehusika kwa namna hii moja ama nyingine. Ndio maana akaona cha kufanya hapa ni nichome. Sasa mpo mnauliza kwamba je, pamoja na kuchoma ndo utarudi bado utarudi kwenye game, utarudi kwenye kuendelea kusikika vile vile? Kuna nyingine pongezi nyingi kadha wa kadha alizopongezwa hapa na pale za hapa na pale, lakini mimi binafsi kipekee nibaki kusema kwamba yasikie yanapokuwa yanamtokea mtu, yanapokuwa yanatokea kwa mtu, yakikufika utaelewa nini huwa kinachomsibugi mtu. Lakini yote katika yote, Nimalize tu kwa kusema kwamba maamuzi aliyoamua Goodluck Gozbert, anamhitaji Mungu sana sana kuliko kawaida, kwa sababu kufanya hivyo ni unakuwa umetangaza vita kwa shetani, umetangaza vita kwa walioona, umetangaza vita kwa wafuasi wake, umetangaza, yani anamhitaji Goodluck, anamhitaji Mungu sana isivyo kawaida. Basi neema ya Yesu Kristo pamoja na nyote, asanteni kwa kunisikiliza. Bye bye.